Mnakumbuka mkutano wa kwanza ulifanyika mwaka wa 1974 ambao ulifanyikia katika jimbo mkoa wa Lahore nchini Pakistani. Katika mkutano huu walihudhuria viongozi kadhaa akiwemo King Malik Faisal, Mfalme Faisal wa Saudi Arabia, lakini alikuweko Mujibu Rahmani ambaye ndio rais wa kwanza wa Bangladesh, lakini alikuwepo waziri mkuu wa Pakistani, tumefahamiana vizuri, lakini pia alikuwepo rais wa Palestina kipindi hicho alikuwa anatambulika kwa jina la Yasir Arafati, lakini pia alikuweko Muammar Gaddafi, tumefahamiana vizuri.
Naam.
Wote hawa mmoja kati ya viongozi wakubwa ambao walihudhuria katika mkutano huu, na wenyewe katika ajenda zake ulikuwa ni kuanzisha umoja wa kijeshi katika nchi za Mashariki ya Kati ndani ya ulimwengu wa Kiislamu. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba hawa wote baada tu ya mkutano ule waliweza kuuawa. Tumefahamiana vizuri. Anwar Sadati ambaye alikuwa ni rais wa Misri aliongoza mapambano ya kumtoa Israeli katika ardhi ya Sinai, nafikiri mwaka 1986 kama sijakosea, aliuawa. Lakini King Malik Faisal Machi 20, Machi 15 takriban, na yeye alikuja akafanyaje? Akauawa, kama so Machi ni Agasti. Halafu aliyekuwa rais wa Bangladesh na yeye Agasti 15, no, Agasti 17 takriban, na yeye akaja akafanyaje? Akauawa. Yasir Arafati na yeye akaja akafanyaje? Akauawa vile vile. Tumefahamiana vizuri. Na mwisho akaja akauawa kipenzi cha Waafrika, kipenzi cha Waarabu, kipenzi cha dunia, Muammar Gaddafi na yeye akafanyaje? Akauawa. Maana yake ni kwamba kuna hati hati ya hawa viongozi waliokutana katika huu mkutano wa siri ambao hata waandishi wa habari hawakupata fursa ya kuhudhuria katika mkutano huo, na wenyewe pia nafikiri watakuwa wameshasoma historia hii wakajua nini kinachoendelea. Tumefahamiana vizuri nini kinachoendelea. Yawezekana kwamba kisije kikawakuta kama kilichowakuta wenzao. Tumefahamiana vizuri, Kisije kikawakuta kama kilichowakuta wenzao.
Naam. Wenzao.
Na nafikiri kwamba watakuwa wamejidhatiti na wamejifunza na watakuwa na dhamira ya dhati, ukizingatia kwamba Misri ni moja kati ya nchi zinazoogopwa sana na Mwisraeli, zinazoogopwa kwa nguvu ya silaha, lakini pia zinazoogopwa zaidi kutokana na historia ya kumtoa katika ardhi ya Sinai, lakini zinaogopwa zaidi kwa kuwa na rasilimali ya watu wengi.
Na unadhani ni kwa nini sasa waliamua kufanya mkutano huu kwa siri?
Kwa sababu tunafundishwa katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza wakati kwamba mafanikio yapo katika siri. Tofauti ni kwamba leo katika umma wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumekuwa hatuna siri, yani tumekuwa na tabia za Kiyahudi. Tumefahamiana vizuri, yani wale Wayahudi wamechukua tabia ambazo sisi itakiwa tuishi nazo, lakini sisi tumeziacha, wao wamezichukua, alafu sisi tumechukua za kwao. Tumefahamiana vizuri kwamba katika vikao vyetu hatuna siri, katika mambo yetu hatuna siri. Ndio maana hata mafanikio yetu pia yamekuwa ni madogo mno. Ukija ukaangalia sira na historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati anaanza kulingania watu, kwanza alianza dawa yake bidayatan, mwanzo kabisa ilikuwa inaitwa marhalatu ad-da'wiyatun asirriya, ni kuanza kuwalingania watu kwa siri. Tumefahamiana vizuri, kwa sababu katika siri ndiyo kuna mafanikio. Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Ukiangalia historia ya mkutano huu kwa nyuma uliofanyika Lahore, ni kwamba palikuwa hakuna siri baina ya viongozi wa Kiislamu. Sasa mkutano huu umefanyika kwa siri kwa kuhofia pia ile mikakati yao isije ikavuja kabla ya kutimiza azma yao. Tumefahamiana vizuri. Ndio maana hata waandishi wa habari waliotakiwa kuhudhuria hawakuweza kuhudhuria, walikuwa wenyewe viongozi watupu, kuonyesha kwamba wako serious na jambo hili, na kama wataendelea hivi bila kuwa na unafiki ndani yake, Maana yake watakwenda kufanya kitu kikubwa ambacho kitapelekea wao kuunda umoja huu wa kijeshi ambao utakuwa na nguvu ulimwenguni, kama ambavyo leo tunashuhudia kuna umoja baina ya Irani pamoja na Urusi, baina ya Urusi, Irani pamoja na China, baina ya Urusi, Irani, China pamoja na Korea. Tumefahamiana vizuri? Aha.
Naam, ndugu mtazamaji, nadhani umesikia kwa umakini zaidi yale yaliyokuwa akiyaeleza Mheshimiwa Dr. Harun Sharawi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu. Asante.